Inadhaminiwa Coca-Cola.
This is what it feels like. Such a beautiful sound. This is what it feels like. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like.
Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, asante kwa kuichagua EATV pamoja na HOTMIX Habari pamoja na mjadala. Karibu sasa tukuhabarishe kwa taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya leo. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi pia zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv pamoja na kujadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa na habari za biashara na uchumi, na juma hili atakuja katika habari za michezo na burudani, bila kumsahau hapo baadaye Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Kule mkoani Dodoma, mbunge wa Singida Mashariki na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekimbizwa hospitali ya mkoa wa Dodoma leo mchana baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema kuwa Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi zaidi ya mbili alipokuwa ametoka bungeni kwenda nyumbani kwake eneo la Area D Dodoma kwa ajili ya chakula cha mchana.
Amefanyiwa shambulizi la risasi. Gari iliyokuwa inafuata gari yake nyuma ghafla ilitoa bunduki aina ya machine gun SMG na kuanza kumiminia risasi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana amesema Mheshimiwa Lissu alipigwa risasi leo mchana majira ya saa 7:30 na kwa sasa madaktari bingwa wanampatia matibabu.
Jeshi la polisi limekwisha anza msako, limekwisha anza utaratibu wa kutambua jambo lenyewe na wahusika, na wataendelea na wao kutupa taarifa kadiri zinavyozidi kupatikana.
Kwa upande wake, daktari mkuu wa mkoa wa Dodoma amesema kuwa Mheshimiwa Lissu anapatiwa matibabu na kwamba hali yake sio mbaya sana, na kusisitiza kuwa hospitali yake ina madaktari bingwa wenye uwezo wa kumhudumia.
Tumempokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa majira hayo ya mchana, na hali yake tuseme iko imara.
Tunaomba wananchi yeyote ambaye atakuwa na taarifa asaidie jeshi la polisi. Sisi jeshi la polisi tayari tumeanza uchunguzi.
Kufuatia taarifa hiyo, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole amesema amelaani kitendo alichofanyiwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na kupigwa risasi leo mchana nyumbani kwake Dodoma, na ambapo ametaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa tukio hilo na kuwachukulia sheria kali wale wote watakaopatikana na kuhusika kwa tukio hilo. Hapa jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka wateule wake waliotajwa kwenye ripoti mbili za kamati za bunge za uchunguzi wa biashara ya madini ya almasi na Tanzanite wakae pembeni ili kupisha uchunguzi kwa vyombo vya ulinzi na usalama kufanyia kazi sakata hilo. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo leo wakati wa hafla ya kupokea ripoti za uchunguzi wa biashara ya madini ya Tanzanite na almasi kutoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo amesema kuwa yote yaliyoandikwa kwenye ripoti hiyo atayafanyia kazi kwa 100%. Miongoni mwa wateule wa rais waliotajwa katika ripoti za kamati hizo ni pamoja na Waziri wa TAMISEMI George Simbachawene, ambaye ameshatangaza kujiuzulu wadhifa wake, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani, ambaye naye ametangaza kuandika barua ya kujiuzulu, pamoja na katibu tawala wa mkoa wa Manyara Eliakim Maswi.
Inawezekana ulifanya kule, baadaye sasa ni mkurugenzi wa wilaya, lakini umetajwa kwenye ripoti hii. Ni matumaini yangu watalizingatia hili. Ni matumaini yangu watakaa pembeni,
Aidha, Rais Dr. Magufuli amesema amevikabidhi vyombo vya ulinzi na usalama taarifa za ripoti hizo za kamati ya almasi na Tanzanite kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi kama zilivyopendekezwa na kamati hizo. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kukaa na wataalamu ili kuweza kubadilisha sheria za madini ili ziweze kutoa tija kwa taifa na kuwafaidisha Watanzania wote.
kwa sababu sheria hutungwa na bunge na bunge linawakilisha watu. Hawezi mtu akasema mbona hii sheria mmetunga sasa hivi? Ndio tumetunga, tumeona huu ndio wakati wa sheria hii inatakiwa kutumika. Kwa hiyo hatujachelewa, huu ndio wakati wa kubadilisha sheria zetu.
Kule mkoani Arusha, kamanda wa polisi mkoani Arusha Charles Mkumbo amesema jeshi la polisi limefanikiwa kumnasa mtekaji wa watoto jijini Arusha na kumbana kuonyesha alikoficha watoto hao ambao walikuwa wamewatumbukiza katika shimo la maji machafu na kufa, huku miili yao ikiwa imeharibika vibaya. Taarifa ya Cynthia Mwilolozi inasomwa na Oliver Nyeriga.
Kamanda Mkumbo amemtaja mtuhumiwa kuwa ni Samson Peter ambaye aliletwa Arusha kutoka Geita ambako alikimbia baada ya kufanya unyama kwa watoto wawili, Maureen David miaka 6 na mwanafunzi wa shule ya Lucky Vincent darasa la kwanza Ikram Salum miaka 3. Kamanda Mkumbo pia amesema mtuhumiwa huyo aliteka watoto wengine wawili ambao ni Ayubu Fredi na Bakari Imamu, na wote walitekwa wiki 2 zilizopita, na watoto hao wawili walipatikana baada ya kutumiwa fedha walizotaka na kuwarudishwa kwa pikipiki siku hiyo waliyowateka.
Jana tuliendelea na mahojiano na mtuhumiwa huyo, na ilipofika majira ya saa 5 za usiku alitoa ushirikiano kupeleka kumuonyesha mtuhumiwa mwingine ambaye anashirikiana naye huko maeneo ya Mkono ambayo yako kata ya Muriet. Walipofika hapo basi mtuhumiwa huyo badala ya kuonyesha akaamua kujinasua kuweza kukimbia. Kwa ujasiri wa askari wetu waliweza kumjeruhi katika miguu yake miwili na hatimaye kumkamata. Basi aliweza kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu, na akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali yetu ya Mount Meru aliweza kufariki dunia. Lakini hata hivyo msako unaendelea kwa ajili ya kuwasaka wote walioshiriki katika hilo tukio.
Watoto hao walianza kutekwa Agosti 21 mwaka huu katika maeneo ya Orasiti kwa Mrombo na kuzua taharuki kwa jamii na wakazi wa Arusha.
Mtazamaji, unaweza kupata taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv ambapo utapata taarifa ya kuhusu tukio hili na kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu ambaye jeshi la polisi limethibitisha kufariki dunia baada ya kupigwa risasi na polisi baada ya kujaribu kutaka kutoroka wakati akiwa akionyesha eneo ambapo mtekaji mwingine alipokuwepo. Katika taarifa nyingine, kwa mara ya kwanza Tanzania imeanza kutumia teknolojia kubwa duniani kutoa huduma ya kusafisha na uchujaji damu ya binadamu kwa muda mfupi ili kusaidia kupunguza ongezeko la wagonjwa wa figo. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Hayo yamesemwa na Spika wa Bunge mstaafu Mheshimiwa Anne Makinda kwenye uzinduzi wa kitengo maalum cha kuchuja na kusafisha damu nchini kwa wagonjwa wa figo, kituo kilichopo eneo la hospitali ya Albert Kairuki, kitengo ambacho kina mashine pekee ya kufanya shughuli hiyo kwa haraka na kwa usalama kwa wagonjwa wenye uhitaji na kuokoa maisha yao. Mbali na hilo, Mheshimiwa Makinda amewataka wanasiasa na viongozi waache kuwavunja moyo wa kufanya kazi wataalamu wazawa kwa kuwa wana uwezo mkubwa kama madaktari bingwa wanaofanya kazi zao nje. Hivyo ni vyema kuwatia moyo kufanya kazi na kuingia kwenye ushindani wa kutibu magonjwa sugu duniani.
Tuachane na watu wanaopenda kushabikia umaskini. Kuna watu wanaopenda kushabikia umaskini. Utakuta kiongozi mkubwa kabisa, na hasa baadhi ya sisi wanasiasa wanadiriki kusema watu wetu hawana uwezo. Kwa hiyo ukiwaambia wakate bima afya, anasema najua watu wetu huko hawana uwezo. Yaani maneno ya namna hii ni maneno ya kutaka kuua kabisa. Mtu kama huyu hamtakii mtu aishi.
Wito wangu ni wawaimarishe, waidumishe iwe bora zaidi.
Mashine hiyo ina uwezo wa kutibu wagonjwa 40 kwa siku kulingana na hali za wagonjwa zilivyo.
Maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kujitokeza kwenye zoezi la upimaji afya bure linaloendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini humo, zoezi linaloratibiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sanjonanje Samuel anao taarifa hii inasomwa na Samson Charles.
Mmoja wa watoa huduma viwanjani hapo ambaye ni muuguzi kutoka hospitali ya TMJ Bi Pulkeria Bruno amesema anajisikia faraja kusaidia jamii wasiojiweza na kwamba umati uliofurika viwanjani hapo unaashiria ukubwa wa matatizo ya afya yanayowakabili watu wengi nchini.
Nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda kwa kuliona hili, maana Watanzania wengi hawawezi kumudu huduma za matibabu. Kwa hiyo hizi check up ningeshauri angalau ziwe zinafanyika angalau hata kwa mwaka mara mbili mara tatu, maana Watanzania ni wengi na hawawezi kumudu vipimo na nini. Walau wanabahatika wanakuja wanafanya vipimo, wanajua matatizo yao.
Wanufaika wa huduma hiyo kwa upande wao wameushukuru uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na kupendekeza kuongezwa kwa muda wa zoezi hilo kutoka siku 5 za sasa ili kuongeza idadi kubwa ya waliojitokeza waweze kupata huduma.
Na nilichofurahia hicho kitendo alichokifanya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi waje wapime bure. Angalia ndugu mtangazaji, hapa jana na leo umati ulivyokuwa umejaa. Kwa hiyo ina maana watu walikuwa wana matatizo lakini wanashindwa uwezo wa kupima, pesa hawana.
Mimi napendekeza tu kwamba hili zoezi ingawa lingekuwa linafanyika kwa muda hata wa miezi mitatu, kwa sababu watu ni wengi kwa kweli.
Kwa ujumla zoezi ni zuri, na nasema kwamba kama Mungu atajalia watu ili zoezi ingekuwa kila mwaka ingekuwa jambo moja zuri sana kiasi kwamba wengi nafikiri tungekuwa wazima.
Tukiachana na taarifa hiyo, katika elimu, mpango wa kuwawezesha wahitimu wa vyuo vikuu kushika nafasi za juu za uongozi duniani umefanyika nchini Tanzania kwa kuwashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu zaidi ya 4 hapa nchini. Lois Joseph anayo taarifa kwa undani zaidi.
Wanafunzi hao ni wahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Usimamizi wa Fedha IFM na Chuo Kikuu cha Ardhi kwa lengo la kuwapa nafasi za juu za uongozi katika kampuni kubwa duniani ya AB InBev wakitokea hapa nchini. Mkurugenzi wa Sheria na Uhusiano wa AB InBev kanda ya Afrika Mashariki, Georgia Mutaganywa, amesema wanahitaji kuona vijana wananufaika na nafasi za uongozi na kuwahimiza vijana wa Kitanzania kutumia mitandao kutafuta masuala yenye manufaa kwao, kwani mashindano hayo yalitangazwa kwa njia ya mitandao ya kijamii.
GMT ni program ambayo unaweza uka-apply kwenye mtandao. Kwa hiyo ni vijana ambao kila saa wanatafuta fursa ndio wameweza kuapply. Sio kitu ambacho una apply kwetu sisi, na sisi Tanzania hatuamui. Kwa mfano, Tanzania ilipata nadhani maombi yapatao 20,000, lakini nafasi ni 20 tu kwa Afrika nzima. Yeah. Na tunatarajia leo, kesho tutapata watatu, wawili, haijulikani.
Rene Kola Thomas ambaye ni mkurugenzi wa ajira wa shirika hilo duniani amesema kuwa mpango huo unafanyika dunia nzima, lakini ni mara ya pili kufanyika hapa Tanzania, hivyo kuwahimiza wahitimu wa vyuo vikuu kutumia fursa hiyo kutatua changamoto za ajira.
Very happy to announce that we have
Tunachofanya leo ni kuwapa changamoto za kibiashara ambapo washiriki wanapewa nafasi ya kueleza mipango ya kibiashara, hivyo watakaofuzu watashiriki katika usaili wa mwisho utakaofanyika Afrika Kusini ambao utahusisha kamati ya Afrika nzima.
Na asasi ya Umoja wa Mataifa ya Vijana Tanzania YUNA imeitaka serikali ya Tanzania kutunga sera na kanuni zitakazosimamia mashirika na makampuni yanayoendesha shughuli za utalii ya nchini kuajiri vijana wa Kitanzania. Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Akizungumza na HOTMIX leo jijini Dar es Salaam kuelekea siku ya maadhimisho ya utalii duniani, mwakilishi wa UNA Bwana Mtuli Mwamkonda amesema kuwa shughuli nyingi za kitalii zinaendeshwa na makampuni ya kigeni kwa kiwango kikubwa, hivyo kutoa fursa kidogo kwa vijana wa Kitanzania. Mbali na suala hilo, Mwamkonda amesema kuwa hata ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo haujapangwa vizuri, hivyo kuweka ugumu kwa vijana kushiriki katika maendeleo ya viwanda. Hivyo ni vyema kwa serikali kulishughulikia swala hilo kikamilifu.
Malengo endelevu ya mwaka 2015 yako 17. Kuna kama quality education, elimu bora, maji, kuna poverty, equality. Agenda zote hizi UNA tuna kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa Tanzania tunaangalia pale ambapo tunaweza tukaingiza vijana katika kupromote hizi agenda. Na katika event hii pia tunaangalia, je, hizi pesa ambazo tutazikusanya, je, tunaweza tukazitumia katika kupromote quality education kwa Tanzania? Meaning ya kwamba hatupandi mlima tu kwa ajili ya kufanya tourism, lakini tunaangalia pale ambapo tunapoweza kupata pesa kwa ajili ya kufanya charity pia. Na charity hii haitakuwa charity kwenda kupeleka misaada yani peke yake.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka katika taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Na kule mkoani Dodoma tulikueleza kuhusiana na tukio la kupigwa risasi kwa mjumbe huyu wa Chadema Tundu Lissu na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, ambapo waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameelezea kuhusiana na jitihada za serikali katika kuokoa maisha ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na hapa anaeleza zaidi.
Tutapata ushauri wa madaktari kwamba mgonjwa sasa anaweza akasafirishwa kupelekwa kwenye hospitali ya rufaa, na tunapozungumzia hospitali ya rufaa basi ni hospitali yetu ya Muhimbili ya masuala ya mifupa MOI. Kwa hilo ndilo kubwa ambalo tunalifanya sasa hivi, na ni kupitia kwenu niseme kwamba tunao uwezo, madaktari wazuri, na bahati nzuri katibu mkuu wangu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki ambaye ni daktari bingwa wa mambo ya usingizi yuko ndani akishirikiana na madaktari wa Dodoma kuhakikisha kwamba hali ya mgonjwa Mheshimiwa Tundu Lissu inazidi kutengamaa.
Kufuatia tukio hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter ameandika kuwa nimepokea kwa masikitiko tukio la kupigwa risasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka. Amesema aidha vyombo vya dola viwasake wale wote waliohusika na tukio hili la kinyama na kuwafikisha katika mikono ya sheria. Ndivyo alivyoandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Wajua?
Ubongo wa binadamu unakadiriwa kuzalisha mawazo 50,000 kwa siku, ambapo 70% ya mawazo hayo ni hasi.
Je, wajua?
Na mtazamaji, ungana nami sasa katika habari za biashara na uchumi, ambapo tunaelezwa kuwa jumuiya ya wafanyabiashara nchini imesema watendaji wengi wanaohusika na usimamizi wa biashara hawaenendi na kasi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwani wamekuwa wakifanya kazi kwa mazoea, huku kero zinazowakabili wafanyabiashara zikiwa zimebaki pale pale. Taarifa Njonaje Samuel inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza na Hotmix jijini Dar es Salaam hii leo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Bwana Johnson Minja amesema nia nzuri ya Rais Magufuli ya kuwainua wafanyabiashara imekuwa ikikwamishwa na watendaji wachache ambao wamepewa dhamana ya kusimamia na kuboresha mazingira ya biashara. Minja ametaja baadhi ya kero zinazowakabili wafanyabiashara kuwa ni utitiri wa kodi na utaratibu mrefu unaotumika kuwahudumia wafanyabiashara, na kufafanua kuwa kuendelea kuwepo kwa kero hizo kunarudisha nyuma maendeleo ya biashara.
Hali ya biashara sio nzuri, na tulishasema siku nyingi na tumeendelea kusema kwamba hali ya biashara sio nzuri, na kwa bahati mbaya sana hatua zimekuwa hazichukuliwi. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza Na serikali, lakini hakuna hatua ya msingi katika yale masuala ya msingi ambayo tumekuwa tukiyazungumzia inayochukuliwa. Bado kumeendelea kuwa na utitiri mkubwa wa kodi, mbali na Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo kwamba kodi hizo ziangaliwe na ikiwezekana zipunguzwe. Bado kuna taasisi nyingi ambazo zinawasumbua wafanyabiashara na hakuna utaratibu ambao upo wazi. Na kubwa ambalo tunaliona ambalo ni tatizo ni kwamba uchukuaji wa hatua umekuwa ni mdogo sana, ni kujivuta. Niweze kusema kwamba yale yote ambayo tulikuwa tumeyaomba na tumeahidiwa kwamba yatashughulikiwa, hakuna hata moja ambalo limeweza kushughulikiwa.
Wakati ukitafakari taarifa hiyo, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inakamilisha taratibu za ujio wa mabasi maalum ambayo yatawasili nchini hivi karibuni kwa ajili ya kutoa huduma za usafiri nchini chini ya mpango maalum wa kukuza na kutangaza vivutio vya utalii katika jiji la Dar es Salaam. Jonaje Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa na Samson Charles.
Meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Mstahiki Isaya Mwita amesema hayo leo muda mfupi baada ya kupokea ujumbe wa wageni kutoka jiji la Jiande nchini China ukiongozwa na meya wa jiji hilo Bwana Zung Huang, ambao wamekuja kuona ni kwa namna gani watasaidia kukuza utalii wa jiji la Dar es Salaam. Meya Mwita amesema hakuna sababu ya jiji la Dar es Salaam kutokuwa na vivutio ambavyo vitavutia wageni wengi kutembelea, na kuongeza kuwa kupitia ujio wa mabasi hayo wanakusudia kuanzisha ushirikiano na majiji mengine nchini ili mtalii akifika jijini Dar es Salaam apate fursa ya kwenda maeneo mengi na hivyo kuchangia ukuaji wa uchumi.
Basi ya utalii ambaye yatakuja hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumeshaagiza, tumeshalipia. Kwa hiyo yale mabasi yakija hapa yatafanya branding afu baadaye tutazindua. Lakini sasa utalii utakuweje? Utakuwa una joint venture, una ushirikiwaji na mfano mji wa Kilwa, mji wa Bagamoyo, mji wa Zanzibar. Lakini pia tunaangalia namna gani ya kutumia vile visiwa hivi ambavyo viko karibu kwetu hapa. Tuone namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba watalii wakija wawe na kitu ambacho wana feel. Mungu ametusaidia kutupa bichi nzuri sana. Kwa mfano ukienda Kigamboni kuna bichi nzuri sana. Ukienda maeneo hapa ya kwenda Sea Cliff, maeneo hayo yote kuna bichi nzuri sana. Lakini nani anazijua? Jiji tulikuwa hatufanyi kazi ya tourism. Kwa hiyo ni lazima tuwe kama stakeholders kuhakikisha kwamba tunakuwa tunatangaza utalii wa ndani na utalii wa nje.
Taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Mimi ni Elikunda Materu, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia nikwambie tu kabla ya kuelekea katika habari za michezo, rahisi kucheza, rahisi kushinda ni nini? Tatu Mzuka, cha kufanya tu, simu yako ndiyo silaha yako, chukua uweze kucheza Tatu Mzuka, ambapo katika draw ya wiki hii imeandaliwa shilingi milioni 50 na kuwa double, ile double zawadi baada ya wiki iliyopita kukosekana mshindi katika milioni 30. Cha kufanya, ingia katika Airtel Money, gonga namba 5, lipia bili. Katika upande wa Tigo Pesa bonyeza namba 4 pia lipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4, utaambiwa lipa kwa M-Pesa, kisha utaingiza namba za kampuni ambazo ni 555111. Baada hapo utaweka kumbukumbu namba malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, kwa mfano ni 123 EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na katika zile draw za kila saa utakavyokuwa unacheza unawezekana kushinda hadi milioni 6. Lakini pia kabla kama haujashinda, utakapokuwa unacheza katika draw ya kila saa, basi unapata nafasi ya kuingia katika Mzuka Jackpot, ambapo wiki hii ni milioni 50. Unaambiwa ni simple tu. Tuelekee katika habari za michezo, ambapo katika kuelekea mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba Sports ambao ni mwendelezo wa michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara utakaopigwa Septemba 9 katika uwanja wa Chamazi, jeshi la polisi limesema kwamba limejipanga kikamilifu kuhakikisha usalama unakuwepo ndani na nje katika mchezo huo. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Fatma Rashidi.
Afisa usalama wa shirikisho la soka nchini TFF anayetambulika na shirikisho la soka ulimwenguni Inspekta Hashimu Abdalla amewataka mashabiki wa soka kukata tiketi pamoja na kuwahi kufika uwanjani ili kuweza kuondokana na usumbufu ambao unaweza kusababisha vurugu uwanjani hapo.
Wananchi na wadau wa mpira wa miguu kuwahi mapema, kwanza kupata tiketi zao, na pili Kuwahi kufika uwanjani. Yule ambaye hana tiketi na anakuja Chamazi siku ya mchezo, bora abaki nyumbani, asije uwanjani.
Kwa upande wake, msemaji wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema watahakikisha wanautumia vizuri uwanja wa nyumbani ili kuweza kuvuna pointi 3, huku mkuu wa kitengo cha habari wa klabu ya Simba Haji Manara akiwapongeza TFF kwa kufikia uamuzi wa kupeleka mchezo huo uwanja wa Chamazi, ambapo ameongeza kuwa licha ya changamoto ya ushindani, lakini anaamini kutakuwa na burudani ndani ya dakika 90.
Sisi kama Azam Football Club kwanza tunaamini kwamba mchezo utakuwa na changamoto kubwa, ukizingatia ndugu zetu wa Simba msimu huu nao umefanya usajili mzuri, usajili ambao wao kama wao na mashabiki wao wanaamini kwamba na timu nzuri, lakini sisi tunasema kwamba tumejiandaa vizuri, tumefanya pre-season Uganda, tumecheza mechi mbalimbali za kujiweka sawa.
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Azam ni timu nzuri na kutakuwa na ushindani, ukiachana na ushindani tu kwa Azam na Simba, lakini sisi tumechukua wachezaji wao wangapi? Wanne nadhani. Tumesajili wachezaji wao waliokuwa katika first 11 yao wanne. Kwa hiyo wachezaji wa Azam na viongozi wao watataka kuwa prove wale kwamba tuliwaacha kwa sababu walikuwa wahenga kama mlivyokuwa mkiandika baadhi ya wenzangu hapa.
Na klabu ya Singida United imesema kwamba kupoteza mchezo wa awali dhidi ya Mwadui FC hakuwezi kuwakatisha tamaa ya kuendelea na mapambano, kwani wamedhamiria kuweka historia ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu wakitoka kupanda daraja kwa mara ya kwanza. Taarifa zaidi na Fatma Rashidi.
Mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga amesema wamekamilisha maandalizi ya kisaikolojia kwa wachezaji kwa kucheza mchezo mmoja wa kirafiki ili kujiweka imara kwa ajili ya mchezo wa Septemba 10, huku akiongeza kuwa wanaendelea na matengenezo ya uwanja wa Namfua ili kuhakikisha katika mzunguko wa pili wanarudi katika uwanja wao wa nyumbani.
Si mbwembwe. Watu ni kwamba wameshtuka tu kwa sababu wamezoea kufanya mpira kwa sababu business as usual, kwamba vilabu vikubwa kama Simba na Yanga ndio vinaweza kufanya usajili na kufanya mambo makubwa kama Singida United tuyafanya. Sisi tunataka tuambie kwamba Chelsea ni bingwa wa ligi kuu Uingereza, sawa, na amefungwa game ya kwanza. Tuna timu kama Barcelona nazo zinafungwa na timu ndogo. Si kwamba ni mbwembwe, hapana, ni kwamba mpira na matokeo hayo ya kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo sisi tunaamini tumefungwa, lakini kuna game ijayo tunajipanga kwa sababu target ya klabu yetu ni kuhakikisha tunachukua ubingwa. Kwa hiyo kimsingi lazima tufanye kazi na tumejipanga kwamba kuna game ambao tunawaahidi mashabiki tutafanya vizuri. Tunachokishukuru ni kwamba kwanza uwanja tulianza kuhudumia mwezi mmoja uliopita wa Dodoma. Kwa ukienda kuangalia unakuta ni pitch yote ni ya kijani sasa, na tumeshapitisha mashine kwa ajili ya kufyeka nyasi, uwanja uko vizuri, tumeusimamia vizuri. Lakini bado tunaendelea na spidi kubwa ya kuhakikisha uwanja wetu wa Namfua unarudi kwenye hali yake. Unajua pale Dodoma ndio tuna mashabiki, lakini wale mashabiki wanaojua zaidi Singida United ni wale ambao wako Singida pale na ndio wenye timu. Hao tumewapa wakati mgumu sana, lakini tunategemea kwenye msimu ujao, tutaamini kwenye round ya pili tunaweza tukawa tuko pale Singida kwa ajili ya kupambana na timu za ligi kuu.
Mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Utasikia mengi ya kimichezo kule. Mimi nikurejeshe kwake sasa Elikunda Matero.
Asante sana Jumaidi kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, nikukumbushe kuwa unaweza kupata taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv kuhusiana na tukio lililotokea kule mkoani Dodoma pamoja na taarifa mbalimbali ambazo hatujakuletea kwa wakati huu. Mimi hapa sina la ziada, lakini nikukumbushe kuwa adui mpende leo, huenda kesho mkawa rafiki. Jina langu ni Elikunda Materu na tufanye kazi hii tena panapo majaliwa.